Imara. Hawa wa mnasikia wakipiga kelele, hao wako na chama yao, ni watu ya ODM, wengine ni watu ya KANU, wengine ni watu ya chama ingine dogo dogo. Sisi hatuna shughuli na hawa, na tunawaomba wa concentrate na mipango ya chama zao, waachane na Jubilee. Na wao ukiangalia historia yao wakiongozwa na former prime minister, kazi yao ni kuingia ndani kuvuruga chama za wengine. Alienda akakaribishwa na mheshimiwa former president Moi, akavuruga KANU, akaiwacha kama ameshavuruga. Akavuruga ile NAK, siku ile walikaribiana wakashikana mpaka na Kibaki. Sasa juzi amevuruga ile chama ya NASA, walikuwa wameshikana wote na wakina watu wa Mudavadi alikuwa pale, akina Kalonzo. Saa hii wamewachwa kwa mataa, hawajui wanaenda mbele wala nyuma. Alafu saa hii anakuja ati anaweza vuruga Jubilee. Na sisi tukiangalia huyo mtu, haki ya Mungu, isipokuwa sisi ni Wakristo, tungesema huyu mtu anakuja na uganga, huyu mtu kwa Jubilee. Na sisi tunataka kumwambia yeye na hiyo uganga wake na ushirikina, sisi hatuwezi kumuentertain akuje atuharibie chama yetu. Sisi tuko na mpango ile tulipanga kutoka mbeleni, na tuko na mwelekeo na pahali tunaenda. Sisi tunajua chama ya Jubilee inaweza tawala nchi hii hata miaka 100. Na mpango wetu, tuko na Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta na mpango kutoka mbeleni, na mumeshamsikia pia yeye akisema ya kwamba aende miaka 10, akimaliza atasupport na sisi wote tutasupport Deputy President William Ruto, pia yeye aende miaka 10. Na kwa hivyo hakuna maneno ambaye ingine ambaye tumeambiwa sisi watu wa Mount Kenya Region. Hiyo ndio ile maneno ilitoka kwa rais mwenyewe na akatuambia, na sisi tunaheshimu hiyo, na sisi tunangojea 2022. Sisi watu wa mlima, sisi hatuwezi tupa mbao, sisi tuko hapo kwa hiyo laini, ndio tukue hapo. Watu wa Kakamega tunawakaribisha mkuje kwa serikali, mkute kama tumekaa chini.
Atwoli, ukitembelea mganga, mara mingine mambo ya waganga ni ya ukora, ya kukula pesa yao. Usiende kwa TV ya kitaifa uanze kuambia Wakenya. Na hakuna, nobody can intimidate us. Wewe ukikuwa na candidate yako, mtafute, uambie watu candidate yako ya 2022 ni huyu, because Kenyans will go to vote on the basis of a manifesto and an agenda, na sio hii mambo ya ukora, mambo ya propaganda, mambo ya kuja kuambia Wakenya mambo yenye umeambiwa na waganga. Sisi tuko hapa tumehubiriwa na maneno ambayo sisi tunaamini ni maneno ya Biblia. Maneno ile ingine hiyo sisi hapana taka maneno namna hiyo kabisa.
2013 mimi tukiwa na Raila Odinga, Wetang'ula, Kalonzo, Orengo na Muthama tulienda kuona viongozi wa trade union 2013, wakatuambia kwamba wakati siku ya kura itafika, jina ya Uhuru na jina ya Ruto haitakuwa kwa ballot paper. Wakatuambia, tukauliza mkubwa wao Atwoli, "How do you know?" Akasema, "Shenzi, mimi ninajua jina yao haitakuwa kwa ballot paper." Je, 2013 jina ya Ruto na Uhuru ilikuwa ballot paper ama haikuwa? Jana amesema akiwa Lamu kwamba jina ya deputy president haitakuwa ballot paper. Deputy President, let me tell you, we don't know who Atwoli is speaking for. Pengine anazungumza kwa niaba ya wafanyikazi.
Hii kura ya 2022, serious presidential candidates atakuwa Raila na naibu wa rais. Watakuwa tu watu wawili. Na kura ya 2022 sio kura ya mtu mmoja, sio kura ya watu kutoka ukoo fulani, mtu mmoja amesimama nitakuwa president apite. Itakuwa kura ya coalitions. Na historia inatuonyesha, tuone wakati huu. Kwa hiyo farasi mbili, Raila na Ruto, yule anaenda kupita kura ni Ruto. Mnanisikia kweli?
Kwa hivyo vile tunaona, vile sisi tumeona, badala tena kwenda huko mahali tumekuwa tukianguka tukianguka, Waluhya tuhesabiwe, tumpatie kura yote. Tukienda huko tunaenda na nguvu zote.
Ulitutuma hapa 2017. Hii mambo wasiwasi watu wanaongea, kulikuwa na Bukhungu 1 hapa ya huyo mzee akatangaza, lakini majeshi zako wale ulituma wajumbe, tukianza na mimi, tukienda na Malulu, tukienda kwa Wangwe, tukienda kwa Washiali, tukienda Bungoma, ukiangalia hiyo timu yote 99% walirudi, ni mmoja tu alibaki, 99%. Lakini na tuulizane swali pia sisi wakati huu, kama sisi tulirudi tukamwacha, tuliwacha nyinyi wapi? Wakati huu kama Kakamega kwanza tumepanga, tunasema kitu ya muhimu ni kuleta nyinyi pamoja. Tukipeleka kura Kakamega tuweke kura milioni 1.
Na sisi kama jamii ya Waluhya, wazee wale wako hapa ndani, tuwe na heshima kama jamii, tusikuwe tu ni kuropoka, tusikuwe tu ni kutusi viongozi, tuwe na heshima kwa viongozi wetu wa nchi hii, ikiwemo Rais Uhuru, ikiwemo Deputy President.
Terry Atwoli yeye ni mzee, yeye aunde kikosi chake na Raila wake. Na ile Raila ambaye anaunda naye kikosi alituambia vizuri kwamba alikuwa na risasi moja 2017. Risasi imepiga, bunduki ni blank. Sisi tunataka tuongoze nchi 2022 chini yako Your Excellency, weka risasi zote tayari tuende katika serikali 2022. Your Excellency, niambie viongozi wa Luhya kwamba wewe utaunda serikali. Sisi hatutaki tukuje tena kuomba serikali yako. We want to make this government together. Na kama nadanganya 2017 huyu Khalwale tuambia TB Mtialala. Hiyo Tialala imelala.
Mimi kama kiranja mkuu, kwa ruhusa yako naibu wa rais, lazima tuweze kubadilisha hii arrangement yetu. Nyinyi mlinipatia kazi nikawa chief whip wa wajumbe 217, na mimi leo hii kati ya wale mlinipatia kama wajumbe wa Jubilee, wengine wanazungumza lugha yenye sielewi mimi. Kwa hivyo nitarudi kwenu niwaulize ruhusa. Ule haongei kwa sababu Jubilee iliundwa kwa msingi wa kuleta Wakenya pamoja. Kama kuna mtu anasema kwamba hatuwezi kuwa pamoja, tumwachilie aende kando, kwa sababu yeye hahubiri maneno ya kuleta watu pamoja. Kwa hivyo Your Excellency, nitakuja kwako hivi karibuni kuweza kupata hiyo ruhusa.
Na waomba mtuombee sisi ambao tuko na nafasi ya uongozi, ndio Mungu atujalie tufanye mapenzi yake na tupeleke taifa hili kwa njia ambayo inamheshimu na kumfurahisha Mungu. Mtatuombea jameni? Kwa sababu kwa Kenya yetu ya sasa mashindano vikundi ni viwili. Kuna wale wanaomwamini Mungu na kuna wale wanaoamini uganga na uchawi. Hiyo ndio the difference. Ukisikia mtu anasema ameambiwa na waganga na wachawi ati mtu fulani atakuwa kwa debe na mtu fulani hatakuwa kwa debe, ujue mahali Kenya imefika. Sisi wote tumeamua ya kwamba hatutaki siasa ya mgawanyiko, tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya. Siasa ile ya mgawanyiko, ya chuki, ya ukabila ni siasa mambo zamani. Siasa ya leo ni vile tutaunganisha jamii za Kenya na watu wote katika lugha moja, chama cha kitaifa ambacho kitaunganisha Wakenya yote wote na kulenga mipango ya maendeleo, tubadilishe taifa letu. That is what we must do. That is where we must head.
He was speaking in Kakamega, where he was accompanied by other TANGATANGA squad including Ferdinand Waititu, Dismas Barasa, John Waluke, Benjamin Washiali, among other Western leaders who said Ruto will be the president in 2022.
Yesu, hukumu yanitisha.
This is the statement. In 2007, Kenya went into an election pitting President Mwai Kibaki against ODM Raila Odinga. Honorable William Ruto, then as Eldoret North Member of Parliament, played a key role in supporting Raila to ensure he wins the polls. After the elections, Raila, in his usual habit, refused to concede defeat and decision that plunged the country into mayhem that led to the loss of life, destruction of property, and the crumbling of the economy. By refusing to concede defeat, Raila held President Kibaki and Kibaki's government hostage, forcing the international community to intervene. And Raila, through intimidation and coercion, forced a handshake with President Kibaki. Once he achieved power, he quickly hatched a plan against perceived political leaders whom he felt would be a stumbling block in his plan to succeed President Kibaki. Through that plan, he fixed Honorable William Ruto, Honorable Uhuru Kenyatta at the ICC and sought to have them banned by the local courts in an effort to stop them from running for the presidency in the 2013 elections. What was then an evil scheme brought Uhuru Ruto together as they teamed up not to win the presidency, but to unite the country. The people of Kenya saw through Raila's evil schemes and not only joined Uhuru Ruto in their unity efforts, but also voted them into the presidency. What followed was accusations and counter-accusations urged by ODM, including accusing President Uhuru Kenyatta of not only stealing money, but also facilitating theft through his family members. DP Ruto, as Uhuru's principal assistant, stood firm behind the president and not only ensured they were re-elected in 2017, but also kept the country united. The gospel from ODM and his sidekicks then was to separate Uhuru Ruto by running propaganda that President Kenyatta would betray his deputy after the 2017 elections. Raila, out of desperation, attempted to do what he did in 2007 by not only refusing to concede defeat, but inciting his supporters to violence, advocating for secession of certain parts of the country, and in a blatant act of treason, swearing himself in as parallel president. In an act of great statesmanship and in an effort to hold the country together, President Uhuru Kenyatta extended a hand of friendship to Raila. Sadly, Raila Odinga, in his classical style and manner, has converted the handshake into a tool of political deceit and conmanship. The statement
Yes. Shame on Raila.
The statement issued earlier by ODM and its surrogates is a vintage Raila Odinga, a master of violence, division, and deceit. We would therefore want to respond to him as follows. Raila Odinga's objective in the BBI process has nothing to do with uniting the country of Kenya. It has everything to do with his insatiable appetite for power that has been evident since the 1982 coup. Raila is replaying the same script that he used on President Moi, President Kibaki, and now President Uhuru Kenyatta. Indeed, the leopard does not change its spots, and even with whitewash, beneath it all, you will still find its true spots. BBI process has been fraudulently hijacked by Raila, who has been doing rounds in the country using it to insult the deputy president. By hiding behind the president, Odinga has usurped the clarity, authority, and the credibility of the president's vision and recalibrated it to achieve his personal ambitions. In becoming the most visible actor in BBI, Odinga has escalated his personal wants into the national agenda, hijacked national institutions to serve opposition and Odingaist purposes, and threatened the legitimacy of the BBI altogether. I would ask my good friend Mwalulu Injendi to continue reading the statement.
BBI is not an ODM platform to wage partisan war using state budget. It is now a bureau to facilitate Odinga's vendetta against the deputy president and make it seem to be an explicit government agenda. The BBI is now used to rubber stamp divisive, hateful, dangerous political actions on the pretext of conducting lawful state programs. We have seen Raila through his party members at Serena Pontificate about how we should respect the president. Really? Did they just say we should be loyal and respect the president? The president has not complained about his deputy. Neither has sent anyone to do on his behalf. ODM cannot lecture us on loyalty and respect for Uhuru Kenyatta.
Shame on them.
If loyalty is being used to measure loyalty to Uhuru Kenyatta, then the measuring tool itself is the deputy president. No one has sacrificed more for President Uhuru than DP Ruto. From the time Uhuru was MP up to now, Ruto has not only been his loyal friend, but also a committed supporter. Anyone questioning DP Ruto's loyalty to the President Kenyatta is not only dishonest, but also evil. Odinga forgets that he has called the president a criminal, a thief, night runner, kifaranga cha computer, land grabber, and other epithets, and never recanted any of them before or after the handshake. ODM strategy was always about nusu mkate government. We are now aware that there is another meeting tomorrow to bring impeachment motion against the deputy president and get him out of office so that Raila can get a position in government.
Bring it on. Bring it on.
There are plans to reconstitute government so that ODM can occupy half of the cabinet. In the interim, Raila is campaigning to be made chief minister in President Uhuru's government. Raila's plan all along is to use DCI to plan frivolous accusations from Arror and Kimwarer Dam to the Echesa scandal so that they can judge the deputy president with anything in order to bar him from running for president in 2022. This is just history repeating itself. Thank you.
Wario Swahili. Wario. Ya Kiswahili ya Wario na Muhammad Ali.
Muhammad Ali.
Asante. Asante. Kwanza kabisa, Wakenya ama taifa ya Kenya ni taifa ya waumini. Waislamu, Wakristo, Wahindu ni watu wanayomcha Mwenyezi Mungu. Kamwe Kenya haitokuwa taifa rege. Napenda kuwakumbusha tulikwenda uchaguzini miaka 2007. Uchaguzi ikafanyika kwa njia haki na huru. Kwa sababu mazoea yana tabu, wasopenda kukubali ushindi wamekataa. Kwa hiyo basi wakachochea taifa Kenya, Wakenya wakachukua mapanga na kuuana mchana kweupe. Baada ya kuuana wakakuja mabepari kwa jina ya suluhu na maslaha, wakaamua kuleta nusu mkate. Babu alipofika kwa cheo ameona nyuma yake kuna watu watamtatiza, kwa hivyo akaamua alete ICC. Kila anayehofu naye ni wa kwanza kushitakiwa. Baada ya yale kutofaulu, majuzi tumekwenda kwa uchaguzi, sisi tumechagua rais, sisi tukachagua makamu wa rais, na yeye amekataa uchaguzi.
Na kujiapisha.
Leo hii yeye na wanachama yake na chama chake cha kisiasa wana haki gani kutufunza sisi tulomchagua Uhuru na Ruto kuheshimu wao?
Aibu.
Ningependa kusema hivi.
Shenzi hawa.
Ningependa kusema hivi, mazoea yana shida. Wewe umeshindwa na Moi ukakataa kukubali, umeshindwa na Kibaki ukakataa kukubali, umeshindwa na Uhuru umekataa kukubali.
Utashindwa na Ruto.
Tunakualika kwa kinyang'anyiro na ya Ruto, tutakupiga 10-0.
Haya, Mohamed Ali.
Naomba niseme hivi ya kwamba Kenya inaelekea pabaya, na mambo ambayo tunashuhudia sasa ni muungano wa matapeli wanaotafuta nafasi katika serikali ya Kenya kupitia mlango wa nyuma na wakitumia jina ya muungano wa kuleta Kenya pamoja. Sisi tunataka kusema hivi: moja, Kuna baadhi ya wabunge wanaosema wanataka kumuimpeach deputy president. Sisi tunasema kujeni kama saa hii, msipoteze wakati, kwa sababu hatuwezi kuwa na muungano wa magavana wabakaji wa demokrasia, hatuwezi kuwa na muungano wa wauaji kule Migori, hatuwezi kuwa na muungano wa watu wanaopiga risasi katika klabu na kuua watu, kisha nyinyi mnajiona weupe na kuita wengine wezi.
Yes.
Kama William Ruto ni mwizi, Kenya ina asasi za usalama, watumie hizo asasi na wamfungulie mashtaka. Lakini mambo ya kupayuka, wewe mwizi mkubwa unawaita wengine wezi, iishe.
Yes.
BBI imefeli. Aliyesema atasimamisha rege alisahau kutoa betri ya mwisho, kwa sababu BBI imefeli. BBI haizungumzii wakulima, BBI haizungumzii chakula kwa mtu wa kawaida, BBI haizungumzii miundo misingi, BBI haizungumzii afya bora, haizungumzii kazi kwa vijana ambao ni 70%. BBI haiunganishi watu, inaunganisha matajiri wanaotaka kupigania nafasi zao katika siku za usoni, na njia ya kipekee ni kuondoa wale wanaonekana kuwa kikwazo. Kwa hivyo sisi tunasema leteni, kujeni katika bunge, mulete hiyo impeach, na mimi hata napendekeza zaidi bunge ivunjwe, turudi sote mashinani tuombe kazi.
One more. Manga.
Mimi nasema moja tu alafu watakuja waenda hapo juu mimi sina kusema. Msonge wewe. Okay. We hear that they want to bring an impeachment motion to impeach the deputy president. I want to tell them, or we want to tell them, bring it on, baby, bring it on. We are waiting. Let them bring the impeachment motion. And this issue of the DCI weaponizing corruption should stop. How comes up to date with the big headlines for the last 2 years, we've not seen anyone who's been prosecuted? How comes when they're talking about Kimwarer, a road dam, and there was about 7 billion, there's 21 billion, there's someone who took 4 billion. How comes that there is no one who has been charged in court? So let's not politicize this war of this corruption, and we stop profiling. We actually profiling people and trying to make some people from a certain region to look like they are corrupt and not the other. And that one should stop.
Okay. Let me say on behalf of all these MPs and for avoidance of doubt, if Raila Odinga and ODM have two options, and one of them is William Ruto resigning, take it from me that William Ruto is not resigning because he is not anybody's appointee. He was elected on the ballot. Number two, it is a prerogative of the president to reshuffle cabinet. He can do it anytime. We don't have that power. He has a power. If he wants to bring Raila Odinga as chief minister, let him just go ahead instead of all these shenanigans. Finally, tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. We enjoy 80% of the support of Kenyans. Wakimwaga ugali, tunamwaga kitoweo. Asanteni.